Mmetumia sana fedha, mmetumia fedha nyingi na mmechukua za halmashauri tena. Kwa hiyo hamjajenga kwa milioni 470, mmejenga kwa zaidi ya milioni 500. Utakuniambia wewe hapa na Majimoto, nani anaweza kugharimia kwa manunuzi makubwa zaidi yaliyoko mbali kutoka manunuzi, na nyie hapa Nkasi jirani, na maduka yote yapo, nondo ziko pale, mabati yako pale, saruji iko pale. Nini mazingira tofauti ya hapa na pale Majimoto? Wanajenga chumba milioni 20 na dawati ndani, nyie mmejenga kwa shilingi ngapi? Na mmenionyesha madawati ambayo hayana hata draw ya kuweka madaftari. Mwanafunzi wa sekondari aje hapa akae na madawati juu. Huwezi kuacha shule milioni 470 ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ikiwa hivi. Hii sio standard yake. Baada ya hapo sasa, mkaguzi wa ndani atakuja kueleza shule hii mpaka kukamilika kwa vyumba hivyo ambavyo shule nyingine zimejenga kwa milioni 470, nyie mtakuwa mmeongeza shilingi ngapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ziara yako tunaanzia hapa siku ya leo. Hii ni shule ya sekondari ya Paramawe, ni shule ya mojawapo ambayo tumepata fedha za mradi wa SEQUIP zilizotolewa katika halmashauri katika nchi yetu ya Tanzania. Hapa tulipokea kiasi cha shilingi milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 8 pamoja na majengo mengine ili kuifanya shule ya sekondari iweze kufanya kazi. Mpaka sasa hivi tumeshatumia shilingi 470 milioni kwa ajili ya majengo ambayo umeyawekea jiwe la msingi muda mfupi uliopita. Pamoja na hayo, tunaendelea na kumaliza majengo mengine kwa kutumia fedha za mapato ya ndani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mungu akitubariki mwezi wa kwanza, tunategemea madarasa haya ambayo yameshakamilika yaweze kufanya kazi.
Shukrani kupata shule ya sekondari Mpalamawe ilikuwa ni kilio cha siku nyingi. Tulipoambiwa wabunge, kila mbunge wa jimbo achague kata moja ya kupeleka sekondari yenye fedha milioni 470, niliona Mpalamawe ni kipaumbele changu kwa kuwa wameteseka siku nyingi sana. Lakini nisingefanya hayo kama serikali isingeona umuhimu wa wananchi wa Nkasi Kaskazini. Tunashukuru sana kwa serikali, pamoja na kwamba ni wajibu wake kufanya hivyo, lakini lazima tushukuru kwa jambo hili zuri ambalo ndio urithi mkubwa kwa watu wetu.